Wenyewe. Alafu wanasema wenyewe na wanakataa wenyewe, hao akili gani? Unajua kuongoza Yanga kitu chepesi sana. Wadanganye tu, siwaambie ukweli. Tumeshapaweka ile kali la moto utoki pale. Huyu tajiri wa Yanga nakwambia. Kene kwa sababu ya biashara zake, wala si Yanga yule. Wale sio unajua tunafahamu toka huko Songea.
Yule
Mke wangu mimi wale kawalea Songea wale.
Huu hali gani mpenzi mtazamaji wa D&A TV? Karibu kwenye kipindi cha Maisha na Siasa. Hapa utajifunza vitu vingi vinavyohusu siasa, siasa ya kimichezo, siasa ya kibiashara, lakini pia siasa ya uongozi na mambo mbalimbali. Siku ya leo nimepata fursa kukutana na kiongozi mkubwa wa hamasa ya kidedea ya klabu ya Simba, lakini pia mwanasiasa nguli wa Chama cha Mapinduzi. Hapa kuna mengi tutajifunza kutoka kwake, ikiwa ni history pamoja na historia yote ya kiuongozi. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili uwe mwanafamilia wa D&A. Okay. Mheshimiwa, heshima yako kwanza.
Naam.
Shikamoo.
Marhaba.
Watazamaji kwanza wangependa kukujua sasa kwenye jina lako na umewezaje kuwa mwanzilishi wa kikundi cha hamasa cha Simba Kidedea, na Kidedea ni nini?
Da. Asante sana, nashukuru kwa kutaka kujua na kuelewa. Na usipouliza huwezi kujua. Mimi kwa jina naitwa Ali Sayahya, jina maarufu BACHU.
BACHU.
Mimi ni mzaliwa Bagamoyo, sehemu inaitwa Kaole. Mimi ni mwenyekiti wa serikali wa mtaa Dosi, kata Magomeni, wilaya ya Kinondoni. Mimi nikiwa kama mshiriki na mwanzilishi wa Kidedea Muchacho Group. Muchacho Group imeanzishwa na familia ya Muchacho Group. Na mimi nikiwa mwana familia.
Ndio.
Tumeanzishia Manzese, mwisho tukahamishia gerezani. Wakati huo mwenyekiti alikuwa kaka yetu mkubwa anaitwa Brahman Muchacho, katibu alikuwa anaitwa Saidi Muchacho. Sisi tukawa vijana bado tunawachipukia. Tumekwenda kaka yetu Brahman akaja akafariki, ikabidi nafasi ya mwenyekiti akamate Saidi. Mimi nikawekwa kwenye nafasi ya ukatibu, tukaendelea na kazi zetu za ushangiliaji.
Na mliwezaje kuweza kutengeneza kikundi kikubwa cha Kidedea cha ushabiki hadi kikawa kikubwa kiasi hicho, na nyinyi kama familia mlifikiria nini yani mpaka mkakianzisha?
Unajua mpira bwana umo ndani ya damu. Unaona, mpira umo ndani ya damu, time kucheza mpira kama umekwisha, ikabidi tuwe washangiliaji. Kwa sababu mimi nimecheza mpira, lakini tena baadaye baada ya kuumia toka skuli ikabidi tena tubakia kwa washangiliaji, na timu yetu tunaipenda ndio Simba. Unaona, ikabidi tukawa washangiliaji. Kwa hiyo ikabidi tuhamasishe, tukapata mpaka vijana mtaani wengine tukawa nao, naona kama waajiriwa fulani hivi. Tukiwa kwenye mechi tunawapa posho tunakwenda nao. Kwa hiyo na watoto wa mtaani tukawa nao hivyo hivyo. Lakini kuna kazi kubwa. Ila tulikuwa tunapata wafadhili, si kweli ni Simba, lakini hata wafadhili kutoka Yanga walikuwa wanatusaidia. Marehemu Gulamali naona sana tu ameshawahi kutugea tiketi mara nyingi tu za kusafiri. Kwa hiyo tuko na hamasa nzuri sana.
Labda hii hamasa mlianzisha mwaka gani?
Hamasa kipindi kirefu kati kwenye 70 na ngapi huko? 75.
75.
75.
Sasa kutokana na hivyo mliunda kikundi cha ushangiliaji cha hamasa cha Simba. Ndani ya klabu ya Simba uliwahi kupata nafasi yoyote?
Nashukuru ndani ya klabu ya Simba nilipata nafasi nikawa mjumbe wa kamati ya uchaguzi mara mbili. Na nikiwa mwenyekiti wangu mzee ndugu yangu Damas Ndumbaro, nilikuwa naye mzee makamu wa mwenyekiti akiwa Madenge, mjumbe akiwa nani Ali Kondo, mjumbe akiwa Kamuguna na katibu akiwa Batenga.
Okay. Nani, watu wengi huwa wanazungumza kwamba klabu ya Simba imewahi kubadilishwa majina mara tatu. Zipi ni sababu ambazo zilifanya haya majina yaweze kubadilishwa mara tatu hizi zote?
Unajua kuna utashi mwingine unakuja ambao unakuwa usiokuwa na mpangilio, lakini majina kwetu tulibadilisha. Wakati marehemu Mzee Karume atakuja kufungua pale akatubadilisha hapo. Unajua kiongozi akishafika anakuja na la kwake na wewe sina kumpinga. Baada ya kwa Sunderland akasema hapana, ile jina la kigeni lazima tuite jina la kwetu, ndio inaitwa Simba Sports.
Simba Sports. Okay. Na watu wengi sana wanazungumza kwamba tukiachana na Simba sasa, kwa sababu wewe ni mtu wa zamani kidogo, una historia hata ya timu ya Yanga ambayo wanajiita Wananchi. Wananchi wanadai kwamba timu ya Yanga imewahi kuwa tajiri zaidi ya Al Ahly. Hebu tupitishe kidogo, ilikuwa tajiri vipi?
Unajua hata mimi naweza kusema tajiri. Mimi naweza kusema tajiri kwa sababu najitegemea. Wale wanasema tajiri, hatuelewi walikuwa wa utajiri huo wameupata vipi, kwa sababu ukija kuchukua Al Ahly, ukija kuchukua ile timu Afrika Kusini ile, sidhani Yanga kama anatoka hapo.
Yanga wanasema kwamba kipindi hicho wao walikuwa wana pesa nyingi za kuendesha klabu yao, na wao ndo klabu ilikuwa tajiri kubwa kwa kipindi hicho. Sasa aidha ilikuwa ina vyanzo vingine vya mapato ambavyo ulikuwa unavifahamu au kuvijua.
Wale walikuwa na mwindi mmoja tu Shirazi Sharifu aliwanunulia magari pale. Akanunulia mabasi, lakini Shirazi walipomvuruga tu walipoondoka, hata pikipiki hakuna.
Kwamba aliondoka na vitu vyake.
Sasa wewe maskini ukimpa nyama iliyonona atamwozea tu mkononi, ajua afanye nini. Yule mwindi alikuwa anazungusha ile biashara. Walipomtimua toka zake pani Afrika, basi kila kitu kikafa.
Okay.
Alafu wao wanadai kwamba wao wanasema kwamba nini, kwamba wao wananchi. Unaona, sisi ndio wenye nchi ambayo ndio tukitoka hapa tunakwenda nje kuwakilisha. Na tukifika huko tunajulikana kwamba Simba amekuja kutoka Tanzania. Kwa hiyo sisi ndio wenye nchi tunaenda kuwakilisha. Wao wananchi wanatusubiri huko.
Wanatusubiri huko. Sasa kwa namna ambavyo Yanga walikuwa wanajitanabaisha kwamba alikuwa ni matajiri, na wewe umekiri alikuwepo tajiri ambaye aliwafanya kuwa tajiri kwa klabu yao ina fedha. Vipi wakati Yanga ina fedha, Simba ilikuwaje kipindi hicho?
Sisi kwa na fedha, sisi fedha asili yetu. Tumeanza kuvaa viatu sisi. Timu ya kwanza kuvaa viatu nchi hii ni Simba. Tumeanza kuvaa viatu sisi, hapo ndo wamekuja wao. Wao walikuwa unajua tabia za kwambia tajiri.
Kwa hiyo zamani tuseme kwamba hizi dabi zilikuwa zinachezwa peku. Na baada ya Simba kununua viatu wakavaa, ikakutana dabi, walicheza Simba wakiwa wamevaa viatu, Yanga wakiwa peku.
Kwa hiyo hiyo tena ndio usiseme Karume hapo. Wewe acha hapo. Wakati kina Kimimbi, kina Samambeta, kina Likajo, naona palikuwa kumekucha hapo.
Okay. Hebu twende kwa mfano, ni ukweli kwamba Yanga au Simba ikifungwa huwa kuna watu ambao wameuza game, wameuza mchezo, huwa wanauzauzaje?
Unajua hii mitandao imeleta matatizo sana. Mitandao unaweza kupata kwa faida, mitandao ukapata kwa hasara. Unaona? Sasa ndio maana kule wenzetu FIFA wakisikia mchezaji amejikomit katika habari za game hizi wanamfungia. Kwa sababu anaweza kawashawishi wachezaji wacheze chini kutokana na kwamba kuna mzigo uko nje. Unaona? Kwa hiyo ndio maana imeleta matatizo makubwa. Na binadamu ndio kama binadamu. Unaona? Kushawishika kitu cha kawaida.
Kwa hiyo tuseme kwa Yanga kuifunga Simba mara tano mfululizo, aidha yawezekana ikaa ni pesa ilipenyezwa au Simba amefungwa kwa uwezo.
Umeongea mara pazuri hapo. Unajua kila siku unasema fulani mwanga mwanga, kuna siku mchana mtakuta uchi anacheza ukumbini. Alikusema jamaa mwanga, si umemwona leo hapa. Na umeona hata wanakuchukua mafao yao baada wakitoka wakitumiwa wakiwepo Simba, wanarudi kuchukua mafao yao kule.
Kama nani?
Mwanangu Shabalala, mimi yule mtoto mjukuu wangu amerudi kwenda kuchukua mafao yake. Chama amerudi kuchukua mafao yake. Nani huyu Mkude amerudi. Mbona tunaona wachezaji kutoka Simba kutoka Simba kwenda Yanga afu wakarudi huko. Kwa hiyo walikuwa wanatumiwa, sasa muda umefika anachukua mafao yake.
Lakini kwa msimu huu siku ya mchezo wa ngao ya hisani, Wachezaji asilimia kubwa wa Simba walikuwa ni wapya, yani ni wapya. Kwa hiyo tuseme hata hao wapya nao pia wamepenyezewa pesa wakaweza kuruhusu kufungwa.
Sasa ndugu yangu, goli lipi lilofungwa?
Mchezo ulisha 1-0.
1-0, goli hili limefungwaje?
Limefungwa na Pacome.
Pacome baada ya kufanywa nini? Wewe ukoona, tuache offside, ukoona rafu iliyochezwa pale?
Mwamuzi wa mchezo alikuwa ni refa.
Ndio, kwani refa nani? Wewe hujui kama huyu refa kila siku anatuumiza sisi? Kila siku anatuumiza sisi. Tukiingia naye hatutoki.
Sasa kwa wanayanga wanadai kwamba Simba itafungwa hata mara 10 mfululizo. Hili unalionaje wewe kama shabiki na umewahi kuwa kiongozi?
Kwa biashara hiyo Simba atafunga mara 10, kitu ambacho hakiwezekani. Tunapeana zamu sisi. Tulimpiga yule mpaka tukamtandika goli 6.
Mlimpiga mara ngapi mfululizo?
Tumempiga mara 5 mpaka tukaja kumtandika goli 6, lakini siku alikuja kutuotea Juma Mkambi akatufunga goli. Tulikimbiana uwanjani, tulichanganyikiwa. Goli ile alikurudi kwa kona ile. Juma Mkambi akajutisha moja kwa moja, tumepoteana, lakini iko siku tu tutawakamata, na tukianza kuwakamata utaona watavurugana wale wanaostahimilivu. Wale wanaostahimilivu. Mangala alivaa baibui pale akatoka mbio. Sisi wana ustahimilivu, sio watu wana sports.
Na imewahi kusemekana kwamba tajiri wa Simba na tajiri wa Yanga, tajiri wa Yanga yeye hana maneno, ana kauli chache tu. Yanga bingwa. Lakini tumemwona Mo mara kadhaa timu inapokuwa haifanyi vizuri anatoka Instagram na kuongea, lakini pia tumeona migogoro ndani ya klabu ya Simba wakisema kwamba tajiri hatoi hela au hela za tajiri ni za masimango, ndio maana timu inakuwa haifanyi vizuri. Hii imekaaje ukiitazama wewe kama shabiki na uliwahi kuwa kiongozi ndani ya klabu ya Simba?
Unajua maneno ya mpira yako mengi. Maneno ya mpira yako mengi. Ukitaka kujua utamu wa ngoma uingie ucheze. Mtu wewe mfano kama tajiri wa Yanga. Huyu tajiri wa Yanga nakwambia. Kene kwa sababu ya biashara zake, wala sio Yanga yule. Wale sio unajua tunafahamu toka huko Songea.
Yule
Mke wangu mimi wale kawalea Songea wale.